Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, Masjid Mtoro Online TV. Kipindi kilichopita tuliweza kutembelea msikiti huu uliopo Chanika nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, msikiti ambao umejengwa na Muislamu akishirikiana na wake zake wawili akijulikana kwa Alhaji Kaumu. Tuliweza kukuletea taarifa fupi tu inayohusu msikiti huu, harakati zake na hatua za ujenzi alipokuwa amefikia. Nirejea kukwambia msikiti huu ameujenga yeye Alhaji Kaumu kwa kushirikiana na wake zake wawili, lakini niseme tu kwa lugha iliyo nyepesi kidogo, pumzi ilikata, ilifikia hatua fulani akalazimika kuwaita wanahabari kuomba msaada ili walau tuweze kumsaidia kwa hali na mali. Sisi kama wanahabari tuliweza kufikisha jukumu hili kwako, na kama hivi ambavyo unaona, na niseme tu ni mshukuru Mwenyezi Mungu na hata yeye Alhaji Kaumu na wake zake, hatua hii iliyofikiwa, Ijumaa ya kwanza imeanza kuswaliwa hapa. Niko naye Alhaji Kaumu, tofauti unaiona hii ni mimbari ambapo Ijumaa ya kwanza khatibu aliweza kusimama hapa ikasoma hutuba hapa na watu wakaswali hapa. Niko na Alhaji Kaumu. Kwanza Alhaji, nikupongeze kwa Ijumaa ya kwanza kuanza kuswaliwa hapa.
Shukran, alhamdulillah.
Mbona umeitikia kiunyonge kidogo Alhaji?
Hapana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipokea dua yangu na kwa msaada aliojalia kwenu nyinyi kuja kunihoji na hatimaye nikaanza kupata kiasi nilichokipata inshallah, na leo nadhani itakuwa ni siku ya kurudisha marejeo ya kile nilichokipata kwa wale walionisaidia inshallah.
Na nadhani labda ulipigiwa simu na watu tu baada ya kuona hizi taarifa, msikiti huu ambao unaingia watu takriban 1260, na tuliona kule upande wa mabomba sehemu za kuchukulia udhu kidogo zilikuwa bado hazijawa kamili, na tumejaribu kuzunguka tumeona sasa mambo yameanza kuwa mazuri. Hii ni ishara gani labda kwako Alhaji, wewe, wake zako na hawa ambao tayari wameanza kukuunga mkono?
Alhamdulillahi rabbil alamina, ni ishara kwamba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutafika pale tunapokusudia. Lakini nitoe shukrani za dhati kwa wote walioweza kunichangia kile walichonichangia. Nilipata simu ya kwanza ilikuwa natoka Stockholm, Sweden. Huyu ndugu yangu alhamdulillah alinitumia kiasi cha fedha kupitia benki ya Western Union, na napenda kumthibitishia nilifanikiwa kuzipokea na nilichokifanya tumtakiona leo kwa vitendo. Wakati nikizungumza katika mimbari hii hakukuwa hata na msala mmoja wala chochote, lakini sasa angalau tumepata misala michache ambayo watu wanakuja pana swali Ijumaa pamoja na swala zote. Bado hatujakamilisha kwa sababu vyoo kule tumeshanunua vyoo vyote vinawekwa, lakini juu bado hakujawezekwa na marumaru hakuna, na mabomba tumekushapata alhamdulillah, tumefanya ni kwa msaada uliokuja kutoka pia kwa mama mmoja ambaye yuko nchini Kenya, naye alijitolea akatuma kiasi kile ambacho Mungu alichomjalia. Mimi nasema inshallah, mimi namuomba Mwenyezi Mungu awape wote zaidi na zaidi ya kile walichokitoa kutokana na mchango alioleta, kwani umetufanya alhamdulillah sasa na sisi tumeanza kuswali katika msikiti huu. Lakini kama mlivyoona msikiti bado juu hakuna kitu, bado miswala haijatimia, na huko nje bado hatujawezeka bati. Bado nawaomba Waislamu, tafadhalini, chonde chonde, muogopeni Mwenyezi Mungu, tusaidieni ili na sisi tuweze kusali mahali palipohifadhika inshallah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, Saimu Gwao Online TV, kwa mara ya kwanza wakati tunakurushia habari hizi hapa hapakuwa hivi, palikuwa pana mikeka tu ya kawaida, lakini sasa kutokana na juhudi zenu ambao mmeanza kusikia kilio hiki na kuanza kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Mimi nasema hivyo kwa sababu unapotoa kwa ajili ya msikiti, unapotoa kwa ajili ya madarasa, hii ni biashara ambayo unaifanya baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Alhaji amethibitisha ameanza kupokea kile ambacho mmejaliwa kumtumia na kazi hii imeanza kuonekana hatua kwa hatua. Hii ni hatua ya kwanza tukiwa tuko ndani ya msikiti na sehemu ya mimbari. Twende sehemu nyingine ili uweze kuyaona haya ambayo yamewezeshwa nyinyi pamoja na yeye kwa kushirikiana na wake zake. Mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV na Masjid Mtoro TV, mara tu baada ya kuwa tulifika hapa tukaripoti kwa mara ya kwanza kabisa Alhaji kilio chake na pumzi ilipokuwa imekata, aliahidi kutoka moyoni kwamba hii ni sehemu ya kuchukulia udhu kwa kina mama, na aliahidi takriban koki 13 ama niseme bomba 13 zitakuwepo hapa kwa ajili ya kuchukulia udhu kina mama, na hilo limefanyika kwa nguvu yenu. Shekhe, ni kweli mwanzo ulisema kwamba huku ni koki 13?
Naam, kwa sababu hata wakitizama ile clip iliyotangulia hakukuwa na kitu chochote hapa.
Na niliahidi kwamba wakinipa nguvu na uwezo nitaweka bomba 13, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu bomba zimekwisha weka, maji yanatiririka kama kawaida, na tayari pamoja na hali ya unyonge tulionayo, lakini watu wamekwishaanza kutawadha hapa, akina mama, na kuingia msikitini kuswali.
Tumeona huku upande wa kina mama masinki yapo na hata mabomba kule chooni pia nao yanatoa maji. Upande wa kina baba kukoje?
Naam, nako pia alhamdulillah kwa uchache, lakini tumekwisha weka masinki, tumekwisha weka na vyoo kama ambavyo watakavyoona wenyewe hali ikoje kwenye screen.
Kuthibitisha tu Alhaji Kaumu wakuone wewe mwenyewe wakati unafungua mojawapo ya koki hizo, walau hata kama utanao mikono tu kidogo. Hebu ufanye hicho kitendo kwa kuthibitisha tu. Naam. Mtazamaji wa Mtoro TV, Saimu Gwao Online TV, hizi ni koki 13.
Naam.
Na kama ambavyo unasikia
zote zinamwaga maji bila kuacha iliyosalia.
Mtazamaji, tunajaribu kukuonyesha kwamba koki zote hizi zinatoa maji kama vile ambavyo imeahidiwa. Koki ziko 13 na zote zinafanya kazi, tukiwa tumeziachia hivi zimwage maji, na wewe mwenyewe ukiona, huu ni uthibitisho kwamba kile ambacho ameahidi kukifanya ndo hiki ambacho kinatimilika sasa. Hii ni Saimu Gwao Online TV na Mtoro TV. Tunakupa kwa pamoja habari hizi kwa kushirikiana na mitandao ya kijamii.
Hivyo vyote uko tayari.
Wa alaikum salam.
Hivi kwa sababu chooni bado sio salama. Hivi ndio wanaweka leo. Ndio fundi kwa mimi kununua tena yako. Tuingie chooni kabisa.
Mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, Masjid Mtoro TV, huku ni upande wa chooni kwa kina baba kama hivyo ambavyo unaona, ndoo ndo hii hapa na sinki hili, chombo hiki ambacho ndo kinatumika kwa ajili ya kutawadhia pindi tunapokuwa mmaliza haja, na kwa kuonyesha tu bomba ndio kama hivyo ambavyo zinaendelea kutoa maji. Alhaji amejitahidi, lakini pia akiwa ameleta kilio kwenu wananchi, taasisi, mashirika kwa ajili ya kumsaidia, na mbele ya kibla amesema ameanza kupokea baadhi ya michango na ndio hii ambayo imewezesha. Aliahidi hatotumia hela ya mchango kwa ajili ya matumizi mengine zaidi ya kutumia ama kufanya kile ambacho ameamua kufanya kwa ajili ya kuiendeleza nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yanakujia kupitia Saimu Gwao Online TV na Masjid Mtoro TV. Mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, Mtoro TV, mara tu baada ya kuonyesha hatua za awali ambazo Alhaji Kaumu akiwa amezifanya, na hii yote kupitia taarifa tuliyorusha sisi Mtoro TV, Saimu Gwao Online TV. Alhaji, tunaona mabomba tayari katika hatua ya kwanza na hata masinki, lakini juu bado. Hili labda unalizungumziaje upande wako?
Na hili ndio mtihani, na hili ndio nimeleta mbele ya uso wa Waislamu kuwaomba wanisaidie hili. Sasa ni msimu wa mvua na mvua inakuja ya mwezi huu wa 3 na mwezi wa 4 imekwisha tangazwa. Ni hatari sana baada ya jitihada hizi alafu kuta zikaanza kuanguka kwa sababu tu kwamba uwezo umekata. Lakini Waislamu ninao hakika kama mimi sina, wengine Mwenyezi Mungu kawajalia. Na waomba wote ambao Mwenyezi Mungu kawapa riziki, basi inshallah wanichangie tuweze kuwezeka vyoo hivi ili tuweze kumaliza angalau kwa uchache, basi watu waweze kuingia kuweza kutumia bila wasiwasi wowote.
Lakini sio kuwezeka tu, kuna mambo mengine ndani ya chooni bado.
Naam, ni mengi sana. Mfano vyoo vyote hata hivi ambavyo tumekishaweka sinki bado havina milango wala havina pazia. Napo ni mtihani sana watu kuingia kujisaidia kule wakati ambapo hawezi kujihifadhi, hawezi kujistiri, hakuna nani, hakuna mlango. Naomba Waislamu tusaidiane jamani, ili tuweze kulifanya jambo la Mwenyezi Mungu.
Shukrani. Mtazamaji wa Saimu Gwao TV, Masjid Mtoro TV, tuko katika msikiti huu ambao ni msikiti mkubwa kwa eneo hili la Chanika. Ikiwezekana hata wilaya ya Ilala itakuwa ndio msikiti pekee mkubwa kuchukua watu takriban 1260. Labda Alhaji, kwanza tuanze jina lako na harakati za ujenzi huu wa msikiti mpaka hatua hii ambayo umefikia.
Alhamdulillah, mimi kwa jina naitwa Alhaji Hassan Hussein Kaumo. Mwenyezi Mungu alitujalia mimi na wake zangu kupata wazo la kuweza kujenga nyumba hii ya Mwenyezi Mungu toka mwaka 2015. Basi nilikuwa bado ningali kazini, bado sijastaafu. Mimi nimestaafu 2017. Tukaanza taratibu kujenga msikiti huu, tukaanza taratibu mpaka tumekwenda hija, tumerudi, tumekwenda hija, tumerudi. Inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tukafikia hapa tulipofikia, lakini ujenzi umeanza 2015.
Na tumetoa habari hizi kwa mara ya kwanza na Waislamu tayari wengine wameshaanza kuguswa na hili, wana kutumia tu kidogo kile ambacho wamejaliwa. Hapa labda pembeni hii ni nini?
Inshallah hii ni alama ya msikiti. Mahali popote utakapoona mwezi umewekwa juu ya msikiti, hauna maana nyingine zaidi ya kuwa ni alama na ishara hapa ni mahali anapoabudiwa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, msikiti. Basi sisi tukasema ukubwa wa msikiti na mwezi utakaoweka hapa basi vifanane. Tunatamani sana kwa sababu msikiti unaitwa Baitul Haram, basi mambo mengi yaende kwa hadhi ya Baitul Haram kama Mungu atatupa uwezo. Ndio maana tukaandaa alama hii ambayo mnaona ni kubwa kweli kweli, yenye thamani kubwa kweli kweli. Inshallah Mungu akipenda tutaipandisha juu. Hii nayo kupandisha juu haiwezi kukaa juu ya nyumba, lazima ikae juu ya nguzo. Nguzo ambayo inajengwa kwa marefu yake kwenda juu, na umbali lazima izidi uwezo wa msikiti. Msikiti uwe chini, hii nguzo iwe juu. Kwa hiyo hiyo ni safari nyingine ambayo inshallah Waislamu jitoleeni, ambaye yuko tayari kuja kupandisha hii nguzo ya alama ya msikiti, basi inshallah tunamkaribisha achukue kazi hii aifanye mwenyewe, na yule ambaye anasema mimi nitatengeneza tukulateni ya maji, basi yeye afanye mwenyewe na mtu yeyote. Tunachotaka ni jengo la Mwenyezi Mungu litimie, basi na sisi tuanze kuswali pasina wasiwasi wowote.
Watu wanataka kumjua Kaumu na wawasiliane naye, wanawasiliana naye kwa namba zipi za simu?
Alhamdulillah, yoyote atakayetaka kuwasiliana na mimi tutawasiliana kwa namba mbili. Ya kwanza ni Tigo ya 13 kwa maana ya 0713 23 10 25. Narudia tena ni 0713 23 10 25. Nyingine ni Halotel ya 0627 0627 88 98 01. Narudia tena 0627 88 98 01. Hizo ndio namba zangu inshallah.
Mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, Masjidi Mtoro TV, kilio kikubwa cha Alhaji Kaumu, niseme tu kwa lugha nyepesi, pumzi imekata, anahitaji msaada kutoka kwetu. Sisi tukiwa kama wanahabari, lengo letu kukufikisha wewe habari katika kuhakikisha kwamba dini ya Mwenyezi Mungu tunaisapoti vile ambavyo inatakiwa kwa pale tulipokuwa tumekwama. Wasiliana na Alhaji kwa chochote ambacho umejaliwa, hata ukiweza kuja hapa msikitini Chanika na kuisimika rasmi hii ikae juu ya msikiti, utapewa maelekezo kile ambacho kinatakiwa, basi na wewe utakuwa ni moja ya biashara ulioifanya baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, maana kile utakachokitoa basi utaenda kukikuta biidhnillah. Nikushukuru kuweza kuungana nasi wanahabari ambao tulikuwa tuko hapa siku hii ya leo, Saimu Gwao Online TV na Masjidi Mtoro TV, nikiwashirikisha wenzangu wote kwa pamoja hapa kutokea msikiti huu ambao unachukua watu takriban 1260 kwa swala moja ama kwa wakati mmoja. Mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi taufiki.